Ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema vita ya mwenye maono na jinsi ya kuishinda. Tunaongozwa na kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari ule wa 5 hadi mstari wa 8, ambako neno la Mungu linasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Jana tulikuwa kwenye kile kipengele kinachosema hivi: sababu kuu zinazopelekea mwenye maono kupigwa vita kila mahali na kila wakati. Tuliziangalia sababu kuu ni kwa nini mwenye maono ana vita, na tuliangalia sababu mbili tu jana. Sababu ya kwanza tuligundua mwenye maono anakutana na vita kwa sababu maono yake yamebeba kesho iliyo bora kuliko leo. Kwa hiyo shetani anapopambana naye, hapambani naye kwa ajili ya leo, anapambana naye kwa ajili ya kesho. Nilikueleza hapa, shetani hana mpango na leo yako, hana mpango na leo ya mtoto wako, hana mpango na leo ya kanisa lako. Anashughulikia kesho, anapambana na kesho ya mtu. Kwa vita ya mwenye maono, sababu ya kwanza ni kwa sababu ndani ya maono yake imeonekana kesho iliyo bora kuliko leo, ndio maana anapigwa vita. Yusufu anakutana na vita kwa ndugu zake. Alipoanza tu kuwaeleza kwa habari ya kesho yake, alipoanza kuwaeleza kwamba nimeona mkinisujudia, mkiniheshimu, nimeona nikiwa mkubwa, nimejiona mahali. Vita ikainuka, wakazidi kumchukia. Biblia inasema wakamchukia kwa sababu ya ndoto yake na kwa maneno yake. Maono ulio nayo yana vita, na vita hiyo inalenga kesho, ili kile chema kinachokusudiwa kisitokee. Leo yako imetengenezwa na jana. Sasa leo ni tofauti na kesho. Kila aliyeko hapa anatamani maisha mengine bora zaidi kesho. Uwe umezeeka, uwe kijana, kila mtu aliyeko duniani mpango wake anatamani kuwa na hali tofauti na alionayo sasa. Aliye mgonjwa ndani yake anatamani, Mungu nisaidie niamke nikiwa mzima. Wewe mkulima unalima ndizi, unalima viazi, unalima maharage, target yako kesho yako iwe tofauti na leo. Unasomesha watoto, lengo lako wawe na kesho njema, lakini na wao pia wakupe kesho njema.
Kwamba hata kama mimi nilicheza na shule, sikusoma, sikusomeshwa, nilifeli, sikupata nafasi ya kusoma, mtoto wangu asome, walau kesho yangu iwe njema. Mwambie mwenzako, ombea kesho yako. Mguse, mwambie jifunze kuombea kesho yako. Sababu ya pili inayopelekea mwenye maono apigwe vita, tukagundua ya kwamba sababu ya pili ni hii, ni kwa kuwa mwenye maono amebeba kesho iliyo njema ya familia yake. Ndani ya maono yako kuna kesho njema ya familia. Ukifanikiwa, familia imefanikiwa. Ukipata hela, familia imesema ihu. Hata tukiwa na msiba, tukiwa na mgonjwa, tukiwa na kipaimara, tukiwa sijui na ubarikio, tukiwa sijui na harusi, walau tuna kaka yetu, walau atatupiga tafu, walau ana kagari tutakapamba maua hapo, katapita kakipiga pi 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 hoye pi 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 pi. Si wote wanaokufa kwa kifo cha kawaida. Okay, kwa Kiswahili sahihi ni hivi: si kila mtu anayekufa ni Bwana ametwaa. Kwa habari ya Bwana kutoa, hiyo tuna uhakika Bwana ametoa. Lakini kutwaa, hata shetani ana tabia ya kutwaa. Kumbuka, mauti ni roho inayoweza kutumwa kwa mtu. Kwa hiyo tutabaki tukisema amekufa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, lakini kuna saa Mungu anasikitika huko aliko. Wakati mwingine mauti inatumwa ili kuizima kesho ya familia. Mwambie mwenzako, kaa makini. Na ndio maana tunawaambia Wakristo, acheni kuwa na Ukristo wa kuonjaonja. Acheni kuwa na Ukristo wa vuguvugu. Mwenzenu shetani hataniaji. Ziko mauti zinatumwa. Si kila ugomvi unaotokea kwenye familia zetu ni wa kawaida. Shetani ana uwezo wa kutuma roho ya mafarakano kwenye familia. Ana uwezo wa kutuma roho ya kuchukiana kwenye familia. Kuna saa adui anatuma roho ya mafarakano kwenye familia ili tu kuiharibu kesho njema ya familia. Na shetani anajua kabisa mahali penye mafarakano hakuna baraka. Eneo lenye mafarakano, lenye chuki halina baraka. Kwa anatuma mnafarakana. Unashangaa mtu na mzazi wake hawaongei. Unashangaa mzazi na mtoto wake hawaongei. Unashangaa ndugu kwa ndugu wana uadui mpaka wameziba njia asipite kwangu. Shetani anajua akiwafarakanisha baraka hazitakuja. Kwani je, kusoma Zaburi ya 133? Hiyo Zaburi inasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri ndevuni yashukayo. Pale mwisho anasema, maana hapo ndipo Bwana alipoamuru baraka. Penye amani, penye umoja, penye mshikamano. Adui anaweza akatuma pepo la mafarakano kwa mume na mke. Yaani ukashangaa tu mume amekuja Ni ugomvi. Mke amerudi, ni ugomvi, ni kisirani, amewaka yuko hivi, hata apozeki. Wewe bana, mama Junior jamani, niache, niache, niache na uniguse, utajua mimi ni wa kike. Tayari inakuwa ugomvi, wanagawana na pakulala, hawalali kitanda kimoja, hataki kuzungumza, hata akiguswa sema wewe Baba Junior, endelea kunigusa, utajua moto. Mafarakano. Shetani anajua ndoa isiyo na amani hakuna kufanikiwa. Mama, unaweza ukajifanya maisha yanaenda, kumbe hayaendi. Unaweza ukajivunia kwa wenzako, uoi wala ni maishi kikubwa, nina vikoba vyangu nacheza na koko wangu nafanya kazi huko si nini. Utashangaa mambo hayaendi, kwa sababu mambo yanaenda kukiwa na amani. Kukikosekana amani, mambo hayaendi. Pepo la mafarakano. Mwambie mwenzako, Mungu akuponye na roho ya mafarakano. Na kama kuna mtu umefarakana naye, shtuka, kapatane naye, umwaibishe shetani. Sababu wewe umekaa hapo umekaza shingo yako namna hii, huongei na kaka yako, huongei na dada yako, huongei na mumeo kabisa, lakini kanisani pambio, ameniona kweli, ameniona. Mwambie mwenzako, nani anakuona wewe? Na wewe hata umeingia umekaa kwenye kiti, kwa bahati nzuri umekaa na mtu ambaye hamuongei. Pepo la mafarakano. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sababu ya tatu inayopelekea mwenye maono kupigwa vita kila siku na kila mahali. Mwenye maono anapigwa vita kwa sababu ndani ya maono yake kuna kesho ya kanisa. Hivyo shetani anapopambana na mwenye maono, anashughulika kuzuia kesho njema ya kanisa la Bwana. Shetani hashughuliki na Wakristo ama waumini wa kawaida, bali anahakikisha anapambana na waumini waliobeba kesho iliyo bora kwa ajili ya kanisa. Hana chochote anachofanya kwenye kanisa, hana mzigo wowote, hana maono yoyote, hawazi chochote kwamba mtaa wangu, usharika wangu upige hatua. Hana hilo wazo. Yaani hata akakuta jengo limeanguka kwake, haleluya tu, hamna shida. Hao shetani hababaiki nao, anashughulika na wale Wakristo ambao ndani yao wanatamani kanisa la Mungu lipige hatua, mtaa wetu upige hatua, usharika wetu upige hatua. Wakati mwingine wanakuja kwa mwinjilisti, wanamsumbua mwinjilisti, mwinjilisti umekwama wapi? Mwinjilisti umekaa muda mrefu hakuna semina, wapi umekwama baba? Mwinjilisti, mbona kuna kitu pale kimekwama hakiendi, kuna shida gani? Hao ndio ambao adui anashughulika nao. Na ndio maana jana nimesema watu wenye mzigo na kanisa, wanaotamani kanisa lisonge mbele, wanaotamani kuchangia, hawana kipato kikubwa lakini wanatamani kuchangia kazi ya Mungu iende, hawa watu wanahitaji kuombewa sana. Usipowaombea, msipowawekea maombi maalum kama usharika, kama mtaa, shetani atawaharibu, atawavuruga, atawanyang'anya vile walivyo navyo. Alafu kesho kutwa unaanza kutembea uinjilisti, tunaomba jamani mchango wa kitu fulani.
Nakwambia mwinjilisti, unajua mimi natoaga, mimi sinaga moyo wana natoaga, lakini nifanyeje? Kuku wangu wote wamekufa. Mradi nilikuwa nautegemea ndio hivyo tena. Mwinjilisti, nifanyeje? Mwinji wangu nifanyeje? Sina, ningetoa. Adui amemnyang'anya. Mwingine anakuambia ningetoa, lakini kati ya waliofukuzwa kazi na mimi nimefukuzwa. Ningetoa, lakini ni mwezi wa 3 sasa sijaingia kazini, naumwa. Kumbe kapigwa ugonjwa ili kuiharibu kesho ya familia, ya nani, ya kanisa. Shetani hapambani na watumishi wa kawaida kwenye kanisa, bali anahakikisha anapambana na watumishi waliobeba kesho iliyo bora kwa ajili ya kanisa. Hao watumishi mnapaswa kuwaombea. Msipowaombea, shetani anaweza kuwanyang'anya kwenye mikono yenu. Mungu atusaidie sana. Shetani hapambani na kila mwinjilisti, hapambani na kila mchungaji, hapambani na kila askofu, hapambani na kila mtume, hapambani na kila nabii, hapambani na kila mwalimu, hapambani na kila mwimbaji. Si kila mtumishi ana vita. Mwambie mwenzako, si kila mtumishi ana vita. Shetani anaweza kutengeneza vita kwa mtumishi kwa lengo la kuiharibu kesho ya kanisa. Vita ikainuka kwa mtumishi, nyie mkabaki mnaona vita, na kuna saa mnamlaumu, mnasema amezidi, kumbe mwenzenu anapigwa vita ili kuiharibu kesho yenu. Shetani anaweza kuwagombanisha watumishi kwenye madhabahu kwa lengo la kuiharibu kesho ya kanisa. Anaweza kuwagonganisha vichwa wainjilisti, wachungaji, wazee wa kanisa, kamati, wakaanza kupambana. Kumbe target ya shetani kesho ya kanisa. Mnabaki mnachuana hapo, mnapigana hapo, baadaye unashangaa wengine hata kanisani hawaji. Nini hivyo. Kesho ya kanisa imeharibika. Niko hapa nikwambie, tutailinda kesho yetu kwa damu ya Yesu. Na Mungu ametutuma hapa, tutaiombea kesho yako haitaharibiwa. Kesho ya familia yako haitaharibiwa. Kesho ya usharika wenu haitaharibiwa. Waliojipanga kuivuruga kesho ya usharika wenu, kesho zao ndio zitavurugika. Mungu atusaidie sana. Shetani anaweza kumchafua mtumishi kwa lengo la kuiharibu kesho ya kanisa. Na ndio maana usiwe na haraka kushabikia unaposikia kitu kibaya kinachomhusu mtumishi wa Bwana. Unaweza ukajikuta unamsaidia shetani kazi bila kujua. Usiwe na haraka kutia neno unapokuta kikao, maneno, mazungumzo yanayomtamka mtumishi wa Bwana kwa ubaya. Usiwe na haraka kutia neno. Wakati mwingine hiyo vita imelenga kuiharibu kesho ya kanisa. Wako watumishi wa Mungu wamechafuliwa kwa maneno, lakini si kwamba hayo maneno ni ya kweli. Ni kwa sababu hawa watu, hilo eneo ambalo chafuliwa, huyo mtumishi alikuwa amebeba package kwa ajili yao. Kwa hiyo adui ametanguliza matope, uchafu, ili mumuone mchafu, Akose package. Shetani anaweza kusababisha machafuko ndani ya kanisa kwa lengo la kuiharibu kesho ya kanisa. Unapoona kanisa limeingia machafuko, hasa kanisa lina upana wake. Kuna kanisa kwa maana ya mtaa, kuna kanisa kwa maana ya usharika, kuna kanisa kwa maana ya kanisa lote, dayosisi na kanisa zima. Adui anachomeka machafuko, na kwa njia hiyo kuna watu wamechomoka kanisani wameenda madhehebu mengine. Dalili za vita ya mwenye maono. Dalili ya kwanza, kuzushiwa mambo ambayo hujayafanya na wala hutegemei kuyafanya. Shetani anajua ukizushiwa jambo, mfano ukazushiwa ni mchawi, automatically hakuna atakaye kuamini. Kwa hiyo hata kama unauza mandazi, watu watayaruka mandazi yako. Kwa nini? Watu wanasema we nini? Kwa unakazana, jamani, karibu ni malaini, ni malaini. Wanakuambia lainisha mwenyewe, tumeshaambiwa. Mwisho unashangaa baadaye unakula mwenyewe, unasema ah, raha jipe mwenyewe. Lakini ukikumbuka unagundua kwamba hukupika ya kula, ulipika ya kuuza. Kwa unapoona uzushi wa vitu fulani ambavyo hujafanya, ama uzushi kwa mtu mwingine vitu ambavyo kwa kweli hajafanya, huyo mtu msaidieni. Na ndio maana hata kanisa tunaposikia kuna saa uzushi unazuka kwenye jumuiya, unaenda mpaka unafika kanisani, kabla hamjamhukumu huyo mtu, msaidieni. Huenda vita yake ni kwa sababu ndani yake kuna kesho ya familia ama ya kanisa. Kwa msikimbilie kumhukumu, msikimbilie kukaa naye mbali, msaidie. Kuna saa mwinjilisti ndo anaweza kaja akasema, mwinjilisti, samahani, nimesema tu nije ofisini, nimekuona juzi kwa mama Joshua pale, nikasema mwinjilisti wetu. Unaanza kumwambia kwa nini? Ah, ndio hivyo mwinjilisti, unajua yule mama kaa naye makini kwa sababu oh. Usipokuwa na hekima ya kimungu, unashangaa na wewe unakuwa miongoni mwa wazushi. Hata akija kanisani unaongea naye kwa kumkwepa. Mwinjilisti, ndio mama, ongea na kusikia, ongea na kusikia, na kusikia. Na kuelewa sana mama yangu, huna haja kuingia ndani. Kumbe ndani unasema nimeambiwa. Anakuletea kuku wa kula supu. Hata upokee mikono sema mama nakushukuru sana, niwekee hapo. Na kuna watu kwenye makanisa wamebeba kesho njema ya kanisa, lakini wamezushiwa wakarudi nyuma. Wengine wamezushiwa wakaacha kwaya. Wengine wamezushiwa wakaacha uzee wa kanisa. Kanyamazishwa. Mwambie mwenzako, umewahi kuzushiwa? Hivi unajua mwenye maono anaweza akazushiwa hata kifo kabisa. Yaani umelala tu mtumishi, umeenda tu kupumzika pale hapo tu kwa daktari nani hapo, umepumzika hata umwi sana. Unashangaa anakuja mtu akirudi ukasema, ah jamani, yani mwinjilisti nimeangalia, yani pumzi ni kwa mbali. Kumbe waliongea na kumwambia wasalimie huko. Ukiona hiyo punguza mdomo.
Maombi. Elewa ni vita. Ukiona mtoto wako anazushiwa, mara unaletewa taarifa, tumemuona na fulani, tumemuona yeye mtoto wako, mkanye. Yani. Tuliaga wakati mwingine, huenda huyo binti ni chombo fulani, kesho kina heshima ya familia hicho. Usipokuwa na akili unaweza ukamkamata mtoto ukampiga na ukamng'ata. Mwenye maono anaweza kuzushiwa hata ni mjamzito. Kuna saa hiyo vita inainuka kwa sababu kesho kutwa kijiji kitafaidika kwa ajili yake. Unaweza, mwenye maono anaweza kazushiwa kitu, ni mumeo akazushiwa kitu. Usipokuwa na akili unaharibu ndoa yako. Kumbe ni vita ya maono. Zaburi 41:57 anasema mmoja akaja kulitazama akalikuta na hali fulani, lakini alichoenda kusema huko ni tofauti na alivyolikuta. Uzushi. Na tuna majitu mazushi yameenea yanayozushia watu vitu havipo. Kumbe kinacholengwa ni kesho ya kanisa. Ukiona unawasaidia watu kwa nia njema, lakini mwisho wanakuwa kinyume na wewe, elewa kinachopigwa vita ndani yako una msaada mkubwa kuliko huo uliomsaidia. Ndani yako una msaada wa watu wengi zaidi ya huyo uliyemsaidia. Kwa hiyo adui anaharibu hicho kilichoko ndani yako ambacho Mungu ameweka. Unamsaidia mtu, kesho anakusema vibaya. Unamsaidia mtu anavuka kwenye jambo lake, kesho anakutangaza mtaani vibaya, msimuone yule, msimuone yule, nyumbani kwake nimeenda, hana pazia la pili. Unamkopesha mtu hela ili mtoto wake aende shule apate sare ama apate kitu fulani, unamkopesha kwa nia njema, lakini kesho kutwa anakuwa adui. Ukiona hicho kitu rafiki, usikate tamaa. Na unaweza ukamsaidia hata mtu wa familia akakugeuka. Hasa wengi kwa kutokujua wanabaki wakisema usimsaidie mtu wa familia, usimsaidie ndugu. Ndugu anapaswa kusaidiwa, lakini unapaswa kuwa makini kwamba vita ya mwenye maono inaweza ikaanzia popote. Ukiona umemsaidia mtu amekugeuka, tulia, nenda mbele za Bwana, omba. Lengo la shetani ni kuharibu huo msaada uliotoa, uonekane mtu usiye na maana, usiyefanya chochote. Uje kuona mtu anasaidia, yeye ndo amekaa na mgonjwa, kapambana na mgonjwa, kamsaidia, kakaa naye, alafu nashangaa mwisho hata kwenye msiba hataji. Kuna mtu mmoja tu amesema, simwalike huyo, atajiona sana. Ukiona hivyo usihame ukoo. Useme hamjanitaja na hama ukoo. Elewa ndani yako shetani amegundua una kitu cha ziada, una kitu kikubwa tofauti na watu wa familia yako. Nenda kamshukuru Mungu, alafu ombea hicho kitu kikubwa ndani yako. Bwana asifiwe. Unamsaidia mtu majibu shuleni, kesho anakuwa mtesi wako. Unamsaidia mtu chakula asife na njaa, kesho anakuwa mtesi wako. Zaburi ya 41 mstari wa 9. Msiri wangu Tena niliyemtumainia, manake nilikuwa na tumaini ndani yake kwamba kuna mahali tutafika. Nilimwamini, lakini mwisho kaniinulia kisigino, maana yake kanigeuka. Ukiona hivyo elewa ni vita. Unaweza ukasaidia Wakristo hawa, mtumishi wa Bwana, ukawasaidia, ukamsaidia mtu kabisa, mtoto wake akabatizwa, kesho ukashangaa barua imeenda kwa mkwaji, kumbe ulimsaidia. Mwambie mwenzako usiwageuke wanaokusaidia. Look. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema kwa wema, kwa maana fadhili zako yeah. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunifundisha, ninakushukuru kwa kuniona na kulituma neno kwa ajili yangu. Ee Bwana Yesu, maono yangu na ya watu wa familia yangu yamekutana na vita kubwa, yamekutana na upinzani mkubwa. Ee Bwana, maono yangu na ya kila mtu wa familia yetu kuanzia sasa, huyo anayezuia, Bwana apambane naye, Bwana apambane naye, Bwana apambane naye. Magonjwa yaliyotumwa kwa ajili ya kuiharibu kesho iliyo njema kwenye familia yetu yaniachie. Mafarakano yaliyotumwa kwenye familia yetu kwa ajili ya kutuharibia kesho njema, hayo mafarakano yatuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti iliyotumwa kwenye familia yetu ili kuizuia kesho iliyo njema ituachie kwa damu ya Yesu. Vita iliyotumwa kwa watumishi wa Bwana waliobeba kesho njema ya kanisa, hiyo vita iwaachilie, iwaachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa.